Yako.
Si wewe ni mtu wangu, si gym ni yangu na yako. Si gym ni
Mimi sijui anything that you are telling me about the gym.
Ati nini?
Violet, Violet, wacha nikwambie, usilete vita hapa.
Ulikuwa na train wapi? Ulikuwa na train ona huyu, vita gani? Vita gani?
Usianze kuniambia mambo yako.
Angalia huyu. Wewe unajua mimi nabebanga chuma gani? Unajua mimi nabebanga chuma gani wewe?
Unajua umekuwa kunifanyia mambo gani wewe?
Wewe unajua mimi nabebanga chuma gani wewe?
Unajua eti?
Naweza kuweka. Wewe unajua nabebanga chuma yenye nabeba
Chuma gani unaniambia hapa? Wewe ni vile wewe ni dem, mimi huwezi niambia kitu. Mimi huwezi niambia kitu.
Bana, chuma zenye nabeba huwezi beba.
Hata ubebe machuma zenye unabeba wewe, mimi nitakutandika vibaya sana.
Hautabeba. Chuma zenye nabeba huwezi, naweza kutandika wewe mwanaume.
Wewe msichana, hiyo matako yako mimi usiniletee hiyo matako yako hapa kubwa unaniambia hapa.
Hizi kifua umetoa wapi kama si gym? Wewe kuja kwanza tutengeneze mwili bana, tugonge hao watu. Kwani wacha, kwani si tuna share?
Tutatengeneza mwili ukileta pesa kwanza.
Hello hello guys, Mazola Cup Msafiree guys, kama kawaida, mjua kwenye tunafaa, mjua kwenye tunafanya. Guys, unajua file tumeleta Judas manze, na unajua kuna kitu imeuma Priki sana mpaka Priki akasema lazima Judas akuje kwanza, unaelewa? Juu Violet alisema wako na gym na hiyo gym wana own na Judas.
Imagine.
Unaelewa? So ndio maana tumekuleta bro. Uko aje kwanza?
Niko salama na Yeah.
Uko salama?
Eti Violet amesema niko na gym tunaoni mimi na yeye.
Eh, wacha kujifanya ujui.
So kuna reason Tumekuleta hapa, utaelezewa tu.
Okay. Okay, twende pole pole, step by step.
Sawa?
Okay.
Unajua huyu?
Huyu sijawahi muona. Simjui kabisa.
Umjui kabisa?
Sijawahi muona.
Oh.
Yeah.
Sawa. So huyu ni sister ya Mama Priki.
Okay. Aha, namjua saa hii sasa.
Umemjua sasa?
Eh.
Mwambie jina yako akujue.
Mi naitwa Diana.
Okay, Diana.
Yeah.
Eh, namjua sasa.
Mimi aunti yako.
Ah.
Wewe nyamaza, anti yako gani?
Asante sana nakujua anti yangu.
Si anti yako, achana na ule.
Si ni anti yangu sasa.
Tulia.
Sasa
Ni anti yangu huyo.
Nice to meet you, my nephew.
Shidwe.
Eh.
Katika jina la Yesu.
Ni nini mbaya mama?
Familia mnakataa na ki familia yenu.
Wewe nyamaza. Kinyangalika wewe.
So bro, kuna zile gari zenye zilikuwa za Priki.
Yes. Yeah.
Hizo gari zilienda wapi?
Gari ziko kwa Kahaya. Na bado mpaka saa hii hazijarudi. So zilipelekwa kwa Kahaya like na Violet akiwa na mama.
Judas, you're very silly.
So like I'm speaking kitu yenye iko like the fact vile iko like gari it was an idea ya mam that tuzipeleke kwa Kahaya so that at least inaweza generate income kidogo.
Acha aeleze.
So zikapelekwa na mam na Vayo. Kwa hiyo mwezi ya kwanza ya pili walikuwa wananiekea kitu kidogo. But the following months mama akaniambia that kwa sababu mimi napatanga help from Priki, ananiwekeanga do na nini na support na nini, akaniambia wacha pia yeye akuwe aki benefit from ile pesa yenye inageneratiwa kutoka kwa gari za Kaya. So mam ndo alikuwa anachukua hiyo pesa. Pia mimi nikasema it's okay.
So hivyo wewe ndio unajua mama yako ndiye alikuwa anachukua.
As far as kama atakuwa akiniitisha kitu atakuwa anapata pesa from there.
So sasa umetuelezea venye wewe unajua.
Yeah, vile mimi najua.
Oh.
Yeah.
So unajua mahali gari zilienda kufanyiwa hiyo Kahaya? Unajua huko?
Sijawahi fika huko.
Mbona hujawahi kufuatilia?
Violet alikuwa ameniambia like ako na connections hapa na pale mahali hizo gari zinaweza enda ziwekwe. So they went yeye na mam wakaenda wakatafuta mtu wa Kahaya na wakaweka hizo magari pale. Na nikaanza kuona pesa inaingia. After nimeona pesa inaingia nikasema okay, it's good kama magari ziko because they are maintained and everything. Mahali ziko yeye ndo ana maintain. Sisi ni pesa tu tunapata. So I said it's okay. So I've never been interested kuenda kuangalia kujua mahali ziko. Yeah.
Utakosa kwa interested na hajatafuta.
Huyu mapenzi ni kama ilimchanganya. So Violet, huyu amesema mulienda na mama yake kwa kupeleka gari Kahaya, si ndio?
Yes.
Mbona mulienda na mama yake?
Ah, hatukuenda na mama yake.
So ni kumdanganya, mlimdanganya.
Sasa si hiyo ni mambo zake na mamake, mbona tumwambie ukweli? Si wewe bora ulikuwa unapata pesa.
Mbona mniambie ukweli namna Nini?
Si nilikuwa napatia mama yako. Nilikuwa
Mbona mniambie ukweli aje?
So tulia tu bro.
Si hivyo ndo unajua like mlienda na mam and that's the story that I have between me and you. Si tuliongea hivyo tukaelewana like.
Sawa, Nilikuwa napea mama yake pesa but ikafika sometime mimi nikaacha kumpea.
Ulikuwa unapea mama yake?
So unamaanisha mama anapatiwa pesa lakini pia yeye hajui mahali magari ziko.
Mimi ajue kwa nini? Si ajue kwa nini?
So mbona mko na mama yake?
Ah, sasa si mimi niko na connection na Matthew alini connect kwa huyu. Sasa si pesa ikiingia kwa Matthew, Matthew ananipatia na mimi ndo nilikuwa napatia mama yake. Sasa shida iko wapi? Yes, atulie apewe pesa.
So mama ya Judas pia ajui kama ulipelekea huyu gari?
Ah, ajui, si mimi ndo niko na connection. Sasa ajue kwa nini? Yeye atulie apewe pesa.
Na huyu ndo ulikuwa umeamini? Like your partner, like your wife.
Lakini I didn't even, I didn't even know.
That is not even the issue.
Like,
Stop explaining yourself. That is not the issue.
Violet, let me tell you something.
Stop talking. Violet already says that she owns a gym.
This lady,
Violet already says she owns a gym na wewe ni co-owner. Mimi nimekuwa nikikupatia pesa nalipa gym, so clearly you've been taking my money to use it with Violet. That is what you're trying to say.
We don't co-own I don't co-own a gym with this lady.
Umekuwa ukijilipa. Umekuwa ukifanya nini?
I do not co-own a gym with this lady.
How do you know? But that is what she said. Hivyo ndo amesema.
Hapana, Violet, I do not co-own a gym with you.
Wewe,
Wewe wacha uongo uko nayo.
Ati nini? Uongo gani?
I do not co-own a gym with you.
Oh, so Hii mwili umetoa wapi kama si kwa gym yangu?
No, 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 no. Let me just explain. Nimetoa kwa gym, like me I do workout, lakini see, it's not that we co-own a gym with you.
Wewe unaendanga gym?
Mimi naendanga gym. So like
Hiyo gym ni ya nani?
Si mimi ndo nimekuwa nikilipa hiyo gym.
gym mimi sijui gym ni ya nani. Gym ni ya mtaa. Mimi sijui gym ni ya nani. Actually, this lady yeye ndiye alini influence.
Violet amesema you guys are partners. Nyinyi ni partners.
Huyu ni mkora.
Tulia tu kwanza tueleze.
Yeye udem, she's the one
Tueleze tu.
Wewe uko na kaukora fulani uko nako.
who influenced me kwanza kwenda gym. Aliniambia eti sikuwa naendanga gym before.
So huko unaendanga gym? Endelea.
So she told me that yeye ni trainer. Siwezi kataa, like yeye ni trainer. And most of the ladies out here wana admire like vile anakaa na figure na nini. So ma clients huko ni wengi mbaya sana. So she influenced me, akaniambia we kuja hapa kwa hii gym yetu at least, so pia ukue ukitrain hapo. So I started going there. Naenda huko, Priki used to pay for me the sessions there.
At least you are acknowledging that.
Yeah. No, it's true. Mi siwezi danganya. So naenda na train na train na train.
Na huyu msichana wangu ametumika sana.
But sasa it got
Imagine.
Huyu msichana wangu ametumika sana.
Kukua generous.
Madhe tulia.
So like it got to a point after tume hizi fracas zimeanza na nini, tumekosana na Priki kidogo, sikuwa na manage kwenda kulipa gym ama kwenda.
Acha eleza.
So this lady akaanza kunifollow hapa, ananiambia ati oh, you just come, unaweza kuja hata utrain tu free without paying. Mimi nikaona badala ya kukaa acha niende niendeleange kutrain. But she has never admitted ama told me that gym mimi ni yangu, tunako own na yeye. There's nothing like that. Mimi naendanga huko, mademu wamejaa huko kila saa na nimeshajua kutrain, na achiwa hapa na watrain na watrain na watrain na naenda tu hivyo. There's nothing even I'm getting, I'm not even getting paid. And that's the truth of the matter.
Mimi ni wazimu ni kutrain, mimi ni wazimu ni kuweke kwa gym yangu.
Unafanya kazi ya bure.
Na hulipi.
Uniweke kwa gym yako.
Mimi ni wazimu.
Gym ni yako. Gym ni yako.
Mimi ni wazimu.
Wait. Gym ni yako. Mali tunaendanga gym, gym ni yako.
Gym ni yangu na Si wewe ni mtu wangu. Si gym ni yangu na yako. Si gym ni
Wewe, Mimi sijui anything that you are telling me about the gym.
Ati nini?
Violet, Violet, wacha nikwambie, usilete vita hapa.
Ulikuwa na train wapi? Ulikuwa na train ona huyu vita gani? Vita gani? Angalia huyu. Wewe unajua mimi nabebanga chuma gani?
Kuniambia mambo yenye yako.
Unajua mimi nabebanga chuma gani wewe?
Unajua umekuwa ukinifanyia mambo gani wewe?
Wewe unajua mimi nabebanga chuma gani wewe?
Unajua eti chuma gani unaniambia hapa?
Naweza kuweka. Wewe unajua nabebanga chuma yenye nabeba naweza Ati dem.
Wewe ni vile wewe ni dem, mimi huwezi niambia kitu. Mimi huwezi niambia kitu.
Bana, chuma zenye nabeba huwezi beba.
Hata ubebe machuma zenye unabeba wewe, mimi nitakutandika vibaya sana msichana.
Hautabeba. Chuma zenye nabeba huwezi, naweza kutandika wewe mwanaume.
Nitakufinya wewe msichana, hiyo matako yako mimi usiniletee hiyo matako yako hapa kubwa unaniambia hapa.
Wacha bro.
Hizi kifua umetoa wapi kama si gym yetu? Si ni gym yetu ndio ulikuwa una trainia, acha ujinga wewe.
Usiniambie ujinga. Tulia. Yenyu wewe na nani?
Naweza kutandika hapa mimi.
Usiniletee hiyo ujinga hapa wewe msichana.
Hata nimesikia huyu ni mtu wako.
Saizi ameanza kuona matako ni kubwa.
Huyu ni mtu wako.
Saizi umeanza kuona matako ni mbaya. Si hiyo ndio ilikuwa imekufurahisha?
Hakuna matako.
Ulisema ako na figa, si ulisema ako na figa. Sasa sasa imeanza kuwaje tena?
Hapana, no, na like let me tell you Priki. Udem amekuwa like the reason ya kila shida zote zenye mimi napitia. Tangu ikweni mali, ikweni everything, you came to my life na ukaharibu kila kitu kabisa. Now you're telling me that gym yenye mimi nimekuwa naingia huko na nalipa, see I've been paying for the gym sessions. Come here. See I've been paying for the gym session.
Si hatu hiyo time hatukuwa tumeanza kudate. Si hatukuwa na si ilikuwa na si ni gym ni yetu.
Au kwa gym haikuwa yako hiyo wakati mimi nikilipa. Eh?
Si gym
Nakuuliza, see I used to pay.
Acha
See I do pay.
kupay siku ulilipa siku gani? Iko wapi
acha usimpige
Nimekuwa nikilipa.
evidence ulikuwa na
bro.
Si kuna msichana na utandika
bana naweza kutandika wewe.
Wewe wacha.
nani?
Naweza ona
Wacha
Utandika nani? Huyu msichana
huyu.
usimpige bro.
anasema nini?
Ati angalia huyu naweza kuweka wewe unajua chuma gani nabebanga wewe.
Wewe usifikirie umebeba machuma ufikirie unaweza nishtua wewe. Usifikirie eti umebeba chuma unaweza nishtua wewe. Mimi nitakutandika wewe ni msichana.
Wacha bro.
Hata una hata nguvu na unajifanya.
Ni vile wewe ni msichana wewe. Mimi naweza hiyo matako yako usikudanganye.
Hiyo mwili si umetengeneza kwangu.
Mimi nitakukanyaga kweli kweli.
Si umetengeneza kwa gym yetu.
Nonsense.
Cha ujinga.
Nonsense. Gym yenu wewe na nani? Usiniletee hiyo ujinga.
Gym ni yangu na yako. Unakata
Kama kuna mtu ameniharibia maisha ni huyu msichana.
Si ulinipenda?
Sasa ndio
Si tumekuwa pamoja. Sasa unaruka nini? Sasa hiyo ati gym ni yangu na yake.
Bora ulikuwa unasema gym ni yako na yeye.
Gym ni yangu na yake.
Mbona si amekataa?
Amekata uongo. Gym ni yangu na yako. Kwani umekuwa ukitrainia wapi?
Kwani mimi na own nini kwa hiyo gym yako?
Na si pesa tunatumianga sisi wote.
Tulinunua lini gym? Tulinunua lini gym mimi na wewe?
Si pesa tunatumianga sisi wote.
Tulinunua lini gym? Tulinunua lini gym mimi na wewe? Eh? Eh?
Kununua nini?
Unanitumianga pesa?
Mimi
Unanilipanga?
Usimpige bro.
Wewe unanilipanga?
Usimpige bro.
Unanilipanga?
Bro wacha.
Unanilipanga Violet? Usilete ujinga yenye unaleta hapa.
niletee mdomo wewe hapa.
Mimi sijui kitu yoyote about the gym.
Wewe unaruka akili.
Nothing. Sijui kitu yoyote about the gym kabisa kabisa.
You allowed that woman to destroy our
Na kwani wewe umekaliwa chapati ama ni nini?
Hakuna kukaliwa chapati.
Ulimwallow.
Ni nini? Ni nini mbaya kijana yangu wewe umekaliwa?
Ulimwallow. You allowed her in our lives.
Ni nini umekaliwa chapati wewe?
Wewe ndo ulimleta.
Na Judas, ngoja, nimesikia ukimuita mtu wako.
Yeah.
Mtu wangu?
Si nimesikia ukimuita hivyo.
Huyu msichana?
Amekwambia capital alitoa pia kufungua hiyo gym.
Okay, first, let me tell you first. Hata gym yenyewe mimi sijui kama ni yetu. Hata sijui kama gym kama ni yake.
So kuniambia that mali alitoa capital, mimi sijui mali alitoa capital. Labda wewe uniambie mali capital ilitoka ama everything mali ilitoka.
Sasa uelezewe. Mali do
Ngojea sasa, tulia.
I know hakuna kitu mimi najua.
Wacha sasa uelezewe.
Tulia kijana yangu.
Tulia nikupe uhondo.
Tulia.
Umemwita mtu wako, si ndio? Na mtu wako ako hapa, akwambie hiyo pesa.
Mtu wangu ndio huyu hapa.
Umemwita mtu wako. Akwambie pesa ya kufungua hiyo gym alitoa wapi?
Nimuulize.
Muulize.
Lakini gym mimi si yangu.
Sasa ikisha kusaidia unataka kuniuliza nini?
You just explain mali ulitoa, explain mali ulitoa pesa ukanunua gym, but si yangu.
Unataka kuniuliza nini? Una
Explain.
Hiyo ni shauri yako. Gym mimi bora gym.
Ni mtu wako, ni mtu wako muelezee.
Mtu wangu nini we? Huyu si mtu wako.
Ni mtu wako, usimruke.
Si bora ilikusaidia.
Si saa hii umetoka kumuita mtu wako.
Si bora ilikusaidia.
Umesema ni babe.
Si alikuwa mtu wangu, si ilikusaidia.
Sawa, tulia sasa, tulia.
Ikusaidia.
So like iko aje?
We.
Sasa kama hataki kuelezea nitaelezea.
Elezea mpaka penye ulipewa gari, mpaka ukawapea loan, huyu akaenda kufungua gym.
Nitaelezewa.
Loan gani? Oh, gari
Tulia tu hivi.
Huyu mtu wako,
gari zilikuja kwako.
Information. Relax.
Tulia tu bro.
relax, relax nephew.
Relax.
Auntie ako hapa kukupasha.
Acha kumuitaita nephew wewe. Hapa hakuna damu yako.
Nieleze auntie yangu. No, she's my auntie.
Nonsense.
Yes.
She's my auntie.
Be quiet.
Zaa usikie ushungu.
Tulia usikie venye mambo iko
Kwani kuna shida gani?
Zaa usikie ushungu.
bro.
Wacha nikuelezee kijana yangu.
No, kwani kuna shida gani between you and her?
Abu sikia, abu
Yes.
See, she's your sister.
kwanza we gojea my son.
So bro,
Abu gojea utasikia my sister who is she.
Judas, clearly you have no idea over anything. Kama ule dem anaweza kupima hivyo. Unajua huyu ni zile vitu amefanya. Be quiet uambiwe.
See, she's your sister.
Nyamaza usikie, nyamaza usikie.
Nyamaza.
Huyu ni moto wa kuotea habari. Huyu ni moto.
Explain, mwambie.
Okay.
Acha hebu tuambie tu. Acha kueleza.
Si anajifanya ni kama anielewi. You see that woman over there?
Simama hivi bro.
First of all, amekuwa akilala na baba ya Priki. Sasa ndo waache hapa kumuita auntie auntie auntie.
Mzee, babako.
Baba ya Priki.
Amekuwa akilala na mzae. Na unajua mzae alikuwa ndo babangu, ama hujui hiyo story? Na unajua pia mzae alikuwa akikanyaga nani?
Okay.
Violet.
Okay.
Mwenye pia alikuwa mtu wako. And you see the same same woman ndo
Huyu ni moto.
But no,
aliloan your person there.
but in that story, who's the problem? I don't see any problem with her. The problem is the father.
Ako na problemu. Kwani kichwa yako
No.
Si ndio?
imejaa maji ama ni nini wewe na wewe?
Ulikuwa ushaachwa. Hiyo ndio fact.
Tulia tu kwanza.
Asking like, who's the problem now?
Yes. Huyu amekataria logbooks za Priki wewe.
Msafiri, tusaidie, hapa. Like, who's
Tulia bro,
Huyu ni
the problem?
acha uelezewe.
nini? Kwani kichwa yako imejaa maji ama ni nini?
Uko aje?
What's wrong with you?
What is wrong with you?
Yaani umelala na wanawake mpaka I'm sorry to say that.
Uelewi?
Una reason. Ukai kama huyu auntie yako.
Ni vile mimi nakupenda sana.
Una reason ukai kama huyu mama yako.
Sababu wewe ndio uliniletea mjukuu. Unajua mimi nakuheshimu na hatujaikorofishana.
Yako. Your reason.
Hatujai korofishana.
Lakini saa hii inaonekana kama sio umekanyangiwa mkorogo ama umekaliwa
What reason?
Ni nini imehappen ma'am?
chapati. Kuna uko na
Shida gani imehappen
Kuna kasoro na kichwa
I'm not
ma'am?
yake.
talking with you.
Ma'am, shida no.
Nonsense. Stupid. Nyamaza nikiongea.
Ma'am, shida iko wapi?
Nonsense. Wewe
You
Nonsense nini? Angalia
nyamaza stupid girl.
don't see a problem.
What is wrong with you?
No, like explain to me.
Girl ni wewe.
Unaona huyu, unaona huyu.
Judas, you don't see a problem.
Na hizo unasikia rogo books.
Yeah.
Si ni yeye amezikataria hizo za Priki.
Sasa bro, wacha tukueleze venye story ilikuwa.
Amekata.
Simama tu hapo.
Wewe ndio uko na magari?
Tulia hapo bro.
Ni
Wewe ndio uko na logbook.
Tulia.
yeye na
Bro.
Is there a problem kurudisha?
Na amekuwa akilala na Matthew.
Anakatalia kurudisha. Amekatalia kurudisha. Hiyo ni kitu ya kukatalia kurudisha kweli?
Si ndio?
So bro.
But the reason
Okay.
Hujapewa story yote.
why, listen,
Ngoja upewe story ndio
Oi, ni nini baya
Judas,
uelewe.
my son? What's wrong with you?
the reason why she's
Si ushike haraka.
Ngoja upewe story ndio ushike.
Sawa.
Ngoja uelezewe.
the reason why that lady over there, I don't even want you to keep saying ati wewe ni nephew wake.
Okay.
That's nonsensical. She's not a good woman.
Okay.
And she's not a good woman because my property, the logbooks, the reason why we keep fighting all the time, yeye ndo mwenye ako na logbooks as you are
Okay.
Na magari.
speaking. Unanielewa? Na hizo magari ziko yeye, unasikia story ya kahaya kahaya.
She's the kahaya lady.
She's the kahaya lady number one.
So now I get it.
Sasa huyu ndiye alipelekewa magari.
Sasa unaona at least hapo sasa naanza kuelewa like iko aje.
Yes.
Okay.
She's the same same woman who's been dealing with Matthew.
Okay.
Matthew, you know who Matthew is.
Yes.
Matthew has been sleeping with your mother, sleeping with her, sleeping with her. Mama Priki pia alikuwa part of that situation. So why are you thinking that she's a good woman?
She's not.
The same time, she's the same same woman who has lent Matthew money. That money that Matthew lent her is the money that Violet has used for that gym that apparently you and her own. And the reason why she's refusing to give me back my
Okay.
Jua ulishindwa na kuangalia vitu za Priki.
property is because anataka alipwe. She gave out money. So she needs her money to be paid. So I don't understand venye logbooks zangu zinaingiana na nini yake na loan yako.
Na nakataa nazo sababu ule alikuwa anasema
So huyu anasema alipea Violet loan, akaenda akafungua gym.
Oh, ndo nimeelewa sasa now the story.
Sawa? So anataka hiyo gym, aende nayo
Ndo anipatie vitu zangu.
To action.
ama apeane vitu zake.
Okay.
Yes.
Sasa gym yangu na loan na
Na wewe tumeleta huyu amesema hakuna mahali umefungua na yeye gym.
So you are lying.
So you are lying.
si lakini ni alikuwa mtu wangu na tuna own wote.
Yeah. No.
Kwani hiyo pesa tulikuwa tunatumia wapi?
Stop complicating these things. Stop complicating. Kitu ya kwanza toa, me I don't own a gym between me and you.
Na hii mwili ulitoa wapi?
Can you wachana, mimi sina gym.
Hii mwili ulitoa wapi? Si ni gym yetu.
Nimekuwa nikilipa sessions.
Sema ni mjinga mama.
Wewe, stop confusing everything.
Kulipa lini? Kulipa lini?
Hebu tu follow up kitu tunafaa ku follow up hapa, kitu yenye ni ya maana, yenye ina make sense.
Sasa logbooks na gym yangu inaingililiana wapi?
You are part of the reason why she has those things.
Gym yako ni loan ya pesa yenyewe yenye ulipatiwa. Kuna pesa yenye ulipatiwa, kuna pesa ulipatiwa hapa.
Oh, so sasa after kuunga mwili, after kuunga Mwili ndo unaniruka but gym si yako.
Kuna pesa ulipatiwa hapo ukaenda ukanunua gym. Kuna pesa ulipatiwa hapa?
Sasa hiyo inakuuma.
Kubali.
Sawa nilipewa lakini sasa inakuhusu ni inamhusu.
Okay, then vile anasema basi gym ni yangu and you don't own it.
Inahusu na gari za huyu aje.
Songa hivi.
Kwa sababu gani? Kama magari zangu ndo zilienda hapa, ndo huyu akawapatia pesa mkaenda kununua gym, then gym ni yangu basi.
Songa ishiku hivi mali.
Gym ni yetu. Si mimi ndo nilifungua hiyo gym.
Yetu wewe na nani?
Mi kwanza hiyo story ya gym, it does not concern me. Venye mlipeana pesa ikakuwa, that is none of my business.
Exactly.
What I want is my logbook.
God, sasa nephew,
Yeah.
Nataka pesa vitu zangu.
nataka tufanye hivi.
So no, tell me how you are going
Kumuita navyo sio mtoto wako wewe.
Nataka tufanye hivi.
to get these logbooks.
Hakuna kutell.
Hiyo tu ndo kitu tunataka. Si ndio?
Ngoja, wacha nikwambie.
She has to
Alipatia vitu
Sasa
explain that.
zangu, what are you telling each other?
nataka tushikane na wewe
Tunashikana na wewe.
Mwache kuongea watu.
kama nephew na auntie. Twende tuangushe hiyo gym.
Tunashikana tuangushe gym alafu how are we going to get the
Ati kuangusha gym ya nani?
Nirudishe pesa yangu.
logbook?
Unaona?
Okay.
Sasa nikisharudisha pesa yangu, I'm free kuachilia hizo logbooks.
Okay.
Hata hazinisaidii for now. So tushikane na wewe.
You are insane. Kichwa yako ni mbaya.
We go auction the gym.
Okay.
Pesa irudi. Hata naweza kuona za macho. Hey, usilalie masikio.
Ai, unataka sasa tena kulala na
Kwani to auction the gym,
Ai.
kijana yangu?
she
Wewe ni mkora. Unataka kulala tena na kijana yangu?
Una auction gym amekudanganya mimi?
Gani?
Wewe ni nephew yangu na najua.
Surely mimi nipatie logbook zangu.
Sasa gym yangu.
Anafaa kurudisha hizo logbook.
Kama sio hivyo, rudisha pesa yangu. Wewe ni guarantor.
Pesa yako, pesa ulinipatia.
Nyinyi wawili mnajuana.
Mimi nilishafungua gym. Sasa gym
Hawa
No, but I think
na logbook
wawili.
no. But I think
Na
zinaingiliana wapi?
Ricky
nilikwambia as long as signature yako iko kwa hiyo, wewe ndio guarantor. Na chenye una own ndio nitachukua to recover my money.
Yawa. He, wewe si una joke.
Yes.
Wewe peana
lakini ukweli
Yes.
mimi sina logbook.
Yes.
I'm very serious.
Na mimi gym yangu sichungi
Actually nyinyi,
Unilipatie logbooks zangu ama unipei?
na hakuna mali naenda.
Patiana wewe, tufanye hii maneno kwa ufupi.
hey, actually hata mnafaa mnisupport.
if she's the guarantor ni
Hakuna.
Wacheni kuongea watu wengi.
ukweli.
Kuja broker hapa.
Mnisupport nipate pesa yangu niwape logbook yenu.
If she's the guarantor,
Ongeeni polepole.
Yes, you should support me. Kwani wajanja?
I don't care.
kama udem ndio alikuwa guarantor kwa hiyo loan na pesa yako uko sure that iko kwale kwa ile gym na anashinda na insist that hiyo gym ni yangu, ni yangu, ni yangu, we can go there
It has nothing to do.
Point.
tuchukue kila kitu, but first what you need to do ni kurudisha logbook za wenyewe na gari za wenyewe so that we can follow up with your money.
Point. Not without the money. Not without the money.
Eh?
Not without the money.
Listen.
Tutaona.
Nyinyi mkipatiana loan, my logbooks had nothing to do with that loan.
Yes.
Mimi was I part of the guarantor? No. First of all, wewe ni mwizi cause
Kwani hizi gari ndo zilikuwa
Sasa wewe number one, si wewe ulinipatia gari na the logbook.
uko na logbooks zenye sio zako.
Ni wewe. Haijalishi kama ziko na jina yako.
Huyu ndio
huyu ndo
Ni wewe
walikuwa na mali.
alikuletea.
ulinipea. Ni wewe uliniletea na Matthew. Na tukasign kuonyeshana wamenipea gari. So hata kama nikurudisha, naweza rudisha kwao, si kwako.
Munipatie vitu zangu.
Nini?
Si kwako.
Nini? Niko na gari zako
You gave me nothing.
Si
gani?
Wewe.
Niko na
ndo nasema like okay.
Sasa kanyanga huyu.
You gave me nothing.
Msafiree, muniletee daktari.
Kanyanga huyu sasa.
Hapana, kitu tunakanya hiyo gym ndo tunaenda no.
Hakuna deal tuliclose na nyinyi.
Muniletee daktari.
Hakuna deal tuliclose na nyinyi.
Gym
Mimi nataka
Hakuna.
tunaenda
daktari.
Hakuna.
tunaangusha. Gym tutaangusha.
Msafiree.
Tunaangusha.
Gym tutaangusha.
Tukisign.
Msafiree sasa
Actually
Tukisign.
hapa.
Ni daktari.
Sasa hapa inaonekana tutashinda tukisungukana kusungukana kusungukana.
Daktari.
Hapa inabidi ututafutie ule daktari.
Peke yake.
Ndio huu
Sababu hao mama wawili vichwa zao ni mbovu.
Ati wa mama.
achome huu.
Nyinyi ni wamama.
Mimi ni mama yako.
Wewe ndio mama.
Mimi ni mama yako.
Wewe ndio mama.
Mimi si mama yako.
Hebu nyamazeni hutu tumidomo twenyu tunakaa kasuku.
Unajua kona watoto watatu. Unajua kona watoto watatu.
Yako.
She's my
Unajua kona watoto watatu.
Wewe kwenda huko, wewe kwanza kuja gym nikutengeneze hizi matumbo ziende kwa matako.
daughter.
Huh?
Wewe wacha matusi.
Nani amekwambia matusi?
Ni nini
Wewe Violet unaongea vibaya sana.
Tulia.
Wewe Violet unaongea vibaya sana.
Ananiongelesha vibaya sana.
Hebu kuwa na heshima wewe.
Ananiongelesha vibaya sana. Mimi kanyange.
After kukutengeneza na kwa gym yangu ndo sasa unaruka.
Hebu kuwa na heshima wewe. Hakuna kitu umenitengeneza wewe.
Lazima nitengeneze huyu mama che mdomo na kuja nikutengenezee matumbo ziende kwa matako.
Hakuna kitu wewe unitengeneza. Eti umenitengeneza.
Nyinyi mtaliga tu na vitu za msichana wangu.
Anatukana mamangu.
Acha tu hiyo ni yako. Ona huyu, ona huyu.
Umenitengeneza nini wewe?
Unatukana mamangu.
Huyu mama yako mwenye ona hata juu
Unatukana mamangu.
Usimgonga ngonge hivyo hata nakwambia.
kurusha teke. Hebu ona mtu teke zinarushwa hivi bana, si hizo zenye unarusha hivyo nika unakula mingi zinaenda kwa tumbo.
We jiangalie.
Kuja nikutengeneze ziende kwa matako.
Wewe tulia, wewe.
Hiyo matako yote ni ujinga
Wacha.
Unaongea mingi na hiyo jimu iko imebakia dakika kidogo sana
imebeba.
Sasa
irudi.
Sasa hapo umebonga.
Jimmy, sasa Jimmy.
Tunafaa tushikane kama familia.
Wewe usimwongeleshe, nyamaza mkora mwizi wewe.
Twende gym. Alafu tuwape vitu
Mwizi!
Yaani
zenu.
Mwizi!
wewe
Huyu ni mwizi.
Tunafaa tushikane hapa.
Tulia.
Wewe ni mwizi.
wewe kuja kwanza tutengeneze mwili bana, tugonge hao watu. Kwani wacha, kwani si tuna share?
Tutatengeneza mwili ukileta pesa kwanza.
Tusitulie sasa, si tunapiga deal bana. Yaani hutaki pesa wewe pia.
Pesa alafu tutengeneze mwili baadaye.
Hapana, si
So unataka muende umpeleke huyu, tulia.
Hii kelele haiwezi tusaidia.
kuja tutenge.
So unataka muende mtengeneze mwili na huyu
Daktari tu ndiye atatusaidia.
Sina
mgonge wanaume.
Siko hiyo part.
mi wale wenye na training sijasema ati wagonge, lakini nataka tu wakuja at least
Unaona?
That's the influence yenye huyu demu
tutengeneze mwili.
Unaona?
anakuanga nayo hapo kwa gym. Kazi yake ni kudanganya tu mademu hapo,
Ukishajitengeneza
Na kwanza ananitusi.
kuchonga chonga, kuchonga chonga wasichana viuno ndo waendelee kunyang'anya wanaume mabwana zao
My son.
My son.
hapa nje.
Sasa hiyo ina
My son.
That's what you do.
My son.
You are misleading, you are misleading, una
si wewe pia imekusaidia. Hizi vifua umetoa wapi?
My son, si huyu amekuwa, si umekuwa ukitrain huko na si umeunga vizuri.
mislead wasichana wadogo huko. Yes. Vibaya sana.
Unaweza inua.
Kanyanga, unasikia venye ananitusi?
Huyu unaweza kanyaga vibaya sana.
Kanyanga, kanyanga.
Huyu nitakanyaga vibaya sana.
Hebu kanyanga on behalf.
Wewe unajua nabebanga chuma gani wewe?
Enda huko.
Unajua nabebanga chuma gani?
Enda na hizi nyama zako za wafu
Chuma amebeba.
Acha.
wewe na huko.
Za kukanyaga.
Chuma gani umebeba?
So
Hey,
Chuma gani umebeba?
unataka muende
Msafiree tusaidie na daktari.
Hey, nasi
Hiyo ndo
Huyu mwanamke
akuje.
solution.
eh?
arudishe vitu za
Daktari ndo solution.
Hata amechelewa huyo daktari.
So tulete daktari.
Kwani anatoka wapi?
Daktari ndio solution, tafadhali.
Amechelewa bana.
Unasikia venye mama anaongea? Ule mwingine pale, kumbe wewe kazi yako tu ni malons, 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 malons.
Kumbe ni kunitumia, amekuwa akinitumia all this time eti kwa gym.
Saizi ndo umejua.
Ah, see, I'm telling you the truth.
Saizi ndo umejua.
Sina kwambia vile iko. Ni kunitumia, nilikuwa nanitumia kwa gym.
Ulikalia chapati.
Naenda nazungusha kufanyisha wasichana zoezi, nafanyisha wasichana zoezi, nafanyisha wasichana zoezi, narudi bila
Ulikalia chapati.
Unatumiwa.
kitu.
Hmm?
Mwanaume mzima kama ulikuwa unakubali kutumiwa.
Kama nilikuwa nakutumia.
Hata wewe umetumika na baba Priki.
Eh?
Ai, but afadhali mimi nimetumika na ni benefit.
Unajifanya hivyo.
Yeye ame benefit na nini? Yeye ame benefit na nini?
Kigongi.
Sasa si unaona?
Hakuna kitu mimi nimepata.
Eh?
Wewe ni acha kuniambia kunaona naona nini?
Na sasa si unaona? Hakuna kitu umeona.
Eti naona nini?
Si tulikuwa bibi na bwana.
Nafaa kuona nini?
Si tulikuwa bibi na bwana.
Eh? Nafaa kuona nini?
Si gym ilikuwa yetu.
Eh?
Ah, ngoja tulia.
Usiseme gym si yangu wewe, usianze kuniambia eti gym ni
Umeon nini?
Wacha kumpiga.
yangu hapa. Na benefit nini?
Si benefit kitu.
Takukanyaga wewe. Mimi nitakukanyaga.
Uko na nini sasa? Unajua gym ikienda utabaki bure.
Nitakukanyaga haiendi, sisi ndo tunaichukua.
Gym ikienda.
Sisi ndo tunaichukua.
Sisi ndo tuna mimi na wewe.
Hakuna wewe. Sisi we will claim everything.
Ulisign wapi? Ulisign wapi?
Tutachukua kila kitu.
Sasa amekubali.
Wapi?
Si ulikuwa umesema is a partner?
Si ilikuwa yetu vile tulikuwa tumeoana.
Si ulikuwa umesema is a partner? Sasa hivi
Si tulikuwa tumeoana.
Nyamaza mkora. Wewe ni mkora.
wapi?
Kuona nini?
Nyamaza. Nyamaza kabisa, wewe ni mkora.
Kuona wewe mwizi nini? Wewe mwizi, mimi naona nini na wewe?
Tengeneza time ulikuwa unanikula si kwa mwizi.
Naona nini na wewe na watoto wako watatu wewe? Eh?
Time ulikuwa unanikula si kwa mwizi.
Wewe ni mwizi wewe.
Sasa time ulikuwa
Mkora, unaniambia nini hapa?
Husband.
Mwanamke mchafu kabisa.
Mwanamke mchafu na bwana wako ameingia hapa ndani.
Na kuna haina shida, ni harufu umekuwa amekuwa akikula hiyo harufu uko nayo.
Lakini harufu gani?
Chafu.
Hebu nusa
Nini?
You are loving
harufu gani? We, hana
Wacha hiyo ujinga, hiyo ujinga uko nayo eti.
Imeoza.
ujinga gani?
Tulia man.
Za.
Imeoza.
Eh?
Usinuse, imeoza.
Mafuta za watu wamekufa mama.
Ati
Imeoza.
Mafuta za watu
Tulia.
nimekuambia ukuje gym tujitengeneze.
wamedai.
Wewe hebu ona vile uko na matumbo kama za elephant.
Muta remain zero.
Tulia.
Unakaa elephant hapa aje?
For your information, muta remain zero.
Hivyo hana lolote.
Wacha kutusiana.
Wewe hautakuwa
Hana lolote.
Si wa hata.
Hata wewe uko.
Sasa so wewe unataka aje?
Mimi nataka pesa.
So unataka ufanyiwe nini?
Ku auction gym yake.
So gym.
Yawa.
Lakini kabla
Yes.
Gym ya nani?
auction hiyo gym, kwanza logbooks.
Atupatie logbooks.
Yeah.
So
Nimekuambia hakuna logbook ulinipea.
And if you need my assistance, if you need my assistance ndo tuende kuangusha hiyo gym, like you have to return all those
Utarudisha?
Ati gym.
logbooks hapa. Hiyo tu ndo mimi naweza kukusaidia.
Hapana.
Ulete daktari.
Hapana.
If you are bringing those logbooks here.
eh?
Daktari.
Tulete daktari, si ndio?
Nataka ulete daktari. Hao
Tuko na kiburi
Sawa.
watu vichwa zao ni mbaya.
sana na marigo.
Nilete daktari.
Kwa document tulisaini hakuna mahali iliandikwa Priki amenipatia gari nipeleke Kahaya. Hakuna.
Na hakuna pali tulisign, na hakuna pali tulisign gym yangu iende
Hakuna.
Kwani hizo magari ndo zilikuwa
iangushwe.
Hakuna mahali.
security ya hiyo loan?
No, gari hazikuwa security.
Then why are you holding them?
Even no.
Mbona usirudishe?
Answer.
Siwezi.
Eh?
Si alinipatia.
Na sasa we mama,
Huwezi kwa nini?
Siwezi.
hiyo pesa hiyo na sasa hizo logbooks na gym yangu inaingiliana aje?
Money.
Tunahitaji daktari.
Wewe
Hakuna kitu ingine.
Daktari ndo solution hapa.
Sawa.
Daktari ndio solution.
Sawa.
Akuje.
Daktari.
Hakuna kitu kingine hapa
Hata
Lakini huyu
tunaambiana na hao watu.
mnaniona daktari.
amenitumia vibaya sana.
Sawa bro, tulia. Tulia sasa. Tulia sasa.
Si ulikuwa unanikula na mimi pia tuna nakutengeneza.
Na kukula nini wewe?
Kwani nilikuwa nakutengeneza bure?
Wasichana wengi ni wasichana ni wengi huko kwa gym, wasichana wadogo wanakaa mzuri, usianze kujifanya hapa nilikuwa nakula nini wewe?
Daktari, daktari, si afike.
Hata sijui nilikuwa naona nini hapa. Wewe
Na umekula, umeingia hapa ndani. Sasa unaruka.
So tulia basi.
Daktari akuje.
Karo.
Daktari akuje.
Afike.
Amua wapi?
Hata amechelewa.
Amua wapi?
Ai, mnaogopa nini?
Amesema ogopi daktari.
Oh.
Mi najua daktari command yake anaipeananga kwenye yuko.
Hey.
Atajua jui.
Unajuaje tuko na madaktari wangapi huko nje pia?
Na ni live live. Utajua hao mababu wako unafikiri watakusaidia ndio utajua hujui.
Wenye pia wametutibu. Eh?
Kwenda
Kama hawezi toa
Hai.
huko.
kwa uzuri daktari basi akuje.
Hao mababu wangekusaidia.
Akuje.
Kwenda huko.
Akuje.
Akuje, si ndio?
Na
Ungana
Mwite.
daktari akikuja jua there's nothing you are getting from udem kwa gym.
na wao. Ungana na wao. Wewe unakaa mjinga kama ubibi yako na mama yako.
Wewe usiniite
Haina shida.
Ungana na wao, toka.
mjinga, wewe.
Ungana na wao. Nigonge kawe ni mwanaume.
Wewe usiniite mjinga wewe.
Nigonge. Nigonge.
Wacha bro,
Usiniite mjinga wewe.
Nigonge.
wacha bro,
Ona huyu
Nigonge kawe ni
wacha bro.
wewe.
mwanaume. Nigonge.
Wewe.
Wacha bro.
Nigonge. Enda ukapigana na wanaume wenzako bana.
Ni vile wewe ni mama wewe, mimi naweza kupiga makofi mpaka ushangae wewe.
Ni heshima yako tu.
Wacha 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 wacha.
Ni heshima.
Anakuonea huruma.
Nimekubali wewe ni msichana mama mshenzi sana.
Hiyo nguvu
Umeona sasa?
Mshenzi sana.
Familia inanipigania.
Ameanza kuona.
Mimi sipigani, nipiganieni.
Mama mshenzi sana.
Wacha, we.
Piganeni.
Ekelea uzito mam.
Mimi niko na familia.
Alo, utajua hujui.
Utafute mwanaume mpigane na yeye.
Takutandika hiyo maneno yetu.
Babe, weka tu kofi huyu.
Ndio maana nimekuambia ukuje gym tuunge.
Eh?
Sasa sasa hutaki.
Ima hata watu wajue na nje unapigana na mwanamke watakubeba aje?
Sasa si unaona anajifanya kona nguvu.
Watakubeba aje?
Ona, si unaona anajifanya kona nguvu.
Uko na ujinga. Wewe hizo vitu zenye nakubalia ni zako.
Muone mtu wa kutumiwa tu na una ng'o.
Sikia huyu anakuambia.
Anajifanya kona nguvu. Si wewe ukuje tu train kwa hii gym yangu. Kuja na sasa ona unataka kupigwa.
Pesa kwanza, pesa kwanza.
Ametrain kwa gym yangu. Si ukuje tu train.
Pesa kwanza.
Kia ujinga.
Utabaki bure madam. Kuja tu train tupige
Kama unataka tu train
Daktari akuje.
huyu mtu.
hiyo document za hiyo gym usigeuze zikuwe kwangu. Hapo tuta train.
Sasa si tunaungana kama partner sama.
Hiyo ni pesa yangu iko hapo.
We rudisha logbooks tukuje tu train kwa gym yangu.
Sasa hii ni pesa na wewe mnafanya hivi.
Unajua nimetoka wapi?
Sasa ona huyu.
Wana negotiate.
Unajua mimi ni wa wapi?
Ona unataka kupigwa, unataka
Negotiation.
Unajua mimi ni wa wapi?
kupigwa. Yaani hutaki tuungane.
Nakuuliza, unajua mimi ni wa wapi?
Ona anataka kukupiga. Mbona anataka kukupiga?
Apige nani?
Si unaona ametrain vizuri kwa gym yangu.
Na si angenipiga. Mbona hakunipiga?
We kuja tuungane tu. Kuja tuungane kwa hii gym.
Pesa kwanza, story zingine baadaye.
Acha nilete daktari.
Msafiri.
Unajiangusha.
Leta daktari.
Hawa wanaongea tu sana kama
Daktari ndo
Si ndio?
kasuku.
solution.
Tusaidie na
Daktari.
Daktari ndio solution.
daktari.
Haya.
Akanyage kwanza huyu.
Sawa.
Aashirie.
Sawa.
Naye huyu ataitia huyu daktari amukanyange.
Sawa. Sawa.
You will remain zero.
Haya. Acha tulete daktari, si ndio?
You will
Tafadhali.
Sawa.
remain zero.
Haya. Sawa. Haya.